Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News, na wakati huu tuanze barani Afrika ambapo Burkina Faso yaamua kutoa visa bila malipo kwa raia wote katika bara la Afrika. Burkina Faso imesema imeanzisha mfumo wa visa bila malipo kwa raia wa Afrika kwa nia ya kuwezesha usafirishaji wa watu na bidhaa ndani ya nchi hiyo. Uamuzi huo umechukuliwa mnamo Alhamisi wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri ulioongozwa na kiongozi wa kijeshi Ibrahim Traore. Anasema Bwana Ibrahim Traore, kuanzia sasa raia yeyote kutoka katika nchi ya Kiafrika anayetaka kuingia Burkina Faso hatalipa kiasi chochote cha kulipia ada ya visa, alisema Mahamud Sana, waziri wa usalama. Kulingana na huduma ya habari ya serikali, kufuta ada ya visa kwa raia wa bara hilo kunaonyesha kushikamana kwa Burkina Faso na maadili ya Kiafrika, Pan-Africanisti, na kukuza ushirikiano wa kikanda. Mfumo huu wa visa bila malipo kwa raia wa Kiafrika pia utasaidia kukuza utalii na utamaduni wa Burkina Faso na kuboresha taswira ya Burkina Faso nje ya nchi, taarifa kutoka huduma ya serikali iliongeza. Ingawa Waafrika hawatakiwi tena kulipa ada ili kuingia katika taifa hilo la Afrika ya Magharibi, bado wanalazimika kutuma maombi ya mtandaoni kabla ya kusafiri. Ombi lao litapitiwa na kuidhinishwa, waziri wa usalama alifafanua. Burkina Faso, taifa la Sahel ambalo kwa sasa linakabiliwa na vitisho vya usalama kutoka kwa waasi, linaongozwa na mwanajeshi mchanga ambaye amesifiwa kwa msimamo wake wa Uafrika. Kapteni Ibrahim Traore amechukua madaraka katika mapinduzi ya mwaka 2022, lakini tangu wakati huo ameshindwa kutimiza baadhi ya ahadi za kurejesha usalama, kwani bado moja kati ya changamoto ambayo inalikumba taifa hilo ni pamoja na uwepo wa magaidi. Burkina Faso sasa ni miongoni mwa nchi kama vile Ghana, Rwanda na Kenya ambazo hivi majuzi zilipunguza mahitaji ya kusafiri kwa wageni wa Kiafrika. Bado haijulikani ikiwa hatua hii itasaidia kuboresha taswira ya nchi, huku kukiwa na ukosoaji unaoongezeka dhidi ya jeshi. Burkina Faso kupitia rais wake Ibrahim Traore imekuwa kiuchumi kwa namna moja ama nyingine baada ya kuwaondoa Wafaransa ambao walikuwa wakifanya ulinzi katika taifa hilo, na hii ni kutokana na kile ambacho Burkina Faso iliamini kwamba Wafaransa wamekuwa ni wanyonyaji. Lakini Burkina Faso imetengeneza washirika wengine nje ya Afrika ambao ni Urusi, ikiamini kwamba ndio taifa pekee ambalo litaweza kutoa msaada bila masharti kama yalivyokuwa mataifa mengine katika Ulaya. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.